Tupo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa hivi ni majira ya saa 8 na dakika 6 na hii ni foleni unayoiona ya mashabiki wa klabu ya soka Simba kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Premier de Agosto. Mambo vipi mzee?
Fresh mwanangu, niambie.
Uko fresh?
Niko bomba.
Jina nani?
Jina Maulidi Saidi Mazanzala, unaangalia namna Mazanzala.
Mazanzala, unatokea wapi?
Mimi natokea Katavi.
Katavi. Mpaka hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Umekuja lini wewe?
Ndio. Nimekuja juzi. Nimekuja juzi kufuatilia game ya Simba. Ndio.
Kikubwa ni kipi ambacho kimekupa hamasa kuweza kutoka Katavi mpaka kuja hapa Dar es Salaam kuangalia mechi ya Simba leo?
Kikubwa ni Ahmed Ally kutuhamasisha tuje tushangilie timu yetu.
Msimu uliopita mechi kama hii mlifungwa na Jwaneng Galaxy goli 3-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini Botswana mlishinda goli 2-0 na mkatoka mkashuka katika hatua ya shirikisho. Je, leo nini kinakupa matumaini kuweza kusunga hatua ya makundi?
Hata wewe mwenyewe tayari ushasema msimu uliopita. Huu ni msimu mwingine. Lazima watu washajipanga, wamewekeza, ndio maana unaona namna hii. Ndio maana tumeitikia mwito wa kuja kuangalia game ya leo.
Matarajio yako wewe leo Simba inaibuka na ushindi wa magoli mangapi?
Goli tatu, goli tatu.
Nani na nani?
Phiri na Sakho, Chama lazima aweke goli moja. Hiyo lazima.
Shukrani sana, tukutane baadaye.
Shukrani sana.
Poa, ni aje?
Uko fresh? Wewe ni shabiki wa Yanga, naona umevaa jezi yako.
Fresh fresh.
Na leo wanacheza Simba.
Kabisa. Ndio.
Kikubwa ni kipi kilichoweza kufanya wewe utoke nyumbani na kuja hapa Benjamin William Mkapa kuweza kuwatazama Simba?
Kikubwa kilichonileta nimekuja niangalie utangulizi mpira baadaye. Baadaye ndo kuna burudani zaidi.
Utangulizi ni upi? Utangulizi ni upi?
Si ndio wa Simba na sasa hivi muda huu? Maanake mechi kamili hata wewe nakukaribisha, kaa kwenye TV uangalie mpira baadaye saa 3.
Wewe leo unaiombea dua gani kati ya Simba na Premier de Agosto?
Naiombea dua njema kwa sababu inawakilisha taifa.
Ni timu gani?
Ni Simba hiyo nani?
Na nyinyi leo sasa mnacheza pale pale Khartoum majira saa 3 kamili kwa saa za hapa Tanzania, lakini saa 2, saa 3 kwa masaa ya Tanzania, lakini saa 2 kwa masaa ya pale Sudani. Leo nini mnatarajia kule Sudani?
Nampiga 2-1.
Kipi kinachokupa matumaini hayo?
2-1 uhakika. Na imani viongozi wamejipanga na tumejipanga kwa ushindi. Dua zote zipo kule. Ndio maana tumekuja kupoteza mawazo hapa, tuangalie mpira baadaye.
Kwa mechi ya Simba nyinyi inawapotezesha mawazo, inawapa faraja.
At least kidogo japo sio sana.
Mnapata burudani kupitia Simba.
Sio burudani. Tumekuja kuangalia utangulizi.
Kitu kinachokupa upoteze mawazo ni burudani.
Wakubwa baadaye wanaangalia mpira.
Kitu kinachokupa kinachokupotezesha mawazo ni burudani. Na leo umekuja kuangalia burudani ya Simba. Na nani hasa katika kikosi cha Simba anakuvutia wewe?
Kiukweli anayenivutia Okrah. Okrah ananivutia. Okrah.
Mzee, mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh? Uko kwa kitu pia. Kwako unajisikia faraja gani?
Mimi najisikia vizuri tu. Najisikia vizuri. Najisikia vizuri sana.
Akicheza pale na Chama.
Na sasa huyu ndo siseme sasa.
Bana na siku ingia nazo hii bana.
Huyo ndo anapika vitu ndo.
Leo mnashinda goli ngapi?
Sasa tunafanyaje?
Maana mmetoka nyumbani mna bashasha bashasha.
Leo zikiwa nyingi tatu tu.
Haiwezi kujitokea msimu uliopita.
Nataka matokeo tu. Matokeo yapo.
Shukrani sana.